Ilani ilitutaka tupitie ama inatutaka tupitie na kufanya mapitio mbalimbali ya sera zetu na sheria katika kuendesha wizara yetu, lakini pia kuendesha serikali. Katika kupitia kufanya hivyo tumepitia ama tumekamilisha uundaji wa kanuni mbalimbali za kifedha ambazo zinawashirikisha watu wa huduma wasiopokea dhamana, lakini pia vyama vya ushirika vya akiba na mikopo, lakini pia na vikundi vya huduma ndogo ndogo za kifedha na kijamii. Kwa hiyo tulifanya hiyo kazi ya kufanya marekebisho ya kanuni katika kipindi hicho ama katika kipindi hichi ili kuweza kusaidia sasa ile sera yetu ama sheria yetu ya huduma ndogo ndogo za kifedha, yani Microfinance Act iweze kufanya kazi sasa na kuweza kuwanufaisha wananchi mbalimbali. Lakini kipengele chengine kinazungumzia kuimarisha ushirikiano kati yetu na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika masuala ya kisera, especially sera za kodi na sera za kifedha. Kama mnavyofahamu, Benki Kuu ya Tanzania ndiyo msimamizi mkuu anayesimamia sera za kifedha, yani monetary policy za nchi, na kuzisaidia, kuzishauri na kuzisimamia serikali mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani serikali ya Zanzibar na Tanzania bara. Lakini pia kwa upande wa kodi tumeendelea kufanya kazi kwa karibu sana na taasisi zetu za kodi ile za kimuungano kwa maana ya TRA, ambayo tumeendelea kama kawaida kupanga mikakati ya pamoja katika kukusanya kodi, yani kodi za bidhaa na customs zinazoingia katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa upande wa pesa, fedha tumejitahidi ku maintain kama mnavyofahamu, shilingi yetu ya Tanzania ama sarafu yetu ya Tanzania imeendelea kuwa imeimarika na inflation yake, yani upunguaji wake thamani dhidi ya dola ya Kimarekani na fedha za nje umedhibitiwa katika kipindi hicho. Kwa hiyo serikali hili imeendelea kulisimamia na kuhakikisha kwamba sera za kifedha nazo pia zinaendelea. Lakini kuendelea kuimarisha huduma za kifedha pia katika mifumo mbalimbali ya kiuchumi wa Kiislamu. Kwa mfano bima, shirika letu la bima limeendelea na dirisha lake la ZIC Takaful ambayo inatoa fursa kwa wale wanaotumia huduma za bima kupitia mifumo ya Kiislamu, yani misingi ya Kiislamu, waweze nao kutumia, kwa sababu kama mnavyofahamu wakati mwingine kuna waumini ambao pengine hawataki kutumia hizi taasisi huduma ambazo hazitumii sharia compliance. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tumeendelea kusimamia na kuhakikisha kwamba swala la bima takaful, lakini pia masuala ya uwekezaji kwa kupitia hati fungani ya sukuk imeendelea kuwa imeanzishwa hapa Zanzibar, lakini tunaendelea katika hatua mbalimbali. Lakini pia shirika letu la bima limewekeza sasa zile fedha ambazo zimekuwa zikilipwa na subscribers katika bima hii ya takaful katika hii hati fungani yetu ya sukuk. Kwa hiyo hii ni kuwathibitishia na kuwahakikishia wananchi ambao wanataka kuona kile wanachokiweka kinakuwa katika misingi ya Kiislamu, basi kinaendelea kufanywa hivyo. Lakini wizara pia imekamilisha uandaaji wa kanuni za watoa huduma ndogo ndogo kwa misingi ya sharia. Tulizungumza pale mwanzo kanuni za tuseme microfinance, kwa maana watoa huduma ndogo ndogo za kifedha. Kuna njia mbili, kuna conventional tuliyozoea, lakini pia kuna ile ya kupitia misingi yetu ya sharia ya Kiislamu.